Wetu wa siasa Vincent Oduor ndiye huyu hapa nje ya ukumbi wa Bomas. Vincent, ukiwa umetinga suti lako na tai hapo, hebu tujuze mengi tu kuhusiana na kinachojiri katika eneo hilo la Bomas.
Naam, sadakta, hapa katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, maelfu ya wenyeji wa Nairobi wamejitokeza kushiriki au kuja hapa kuweza kutoa maoni yao, na pindi tu nilipofika hapa mwendo wa asubuhi ni kwamba maelfu ya wenyeji wamejitokeza, na kwa sasa jinsi unavyoangalia hawa ni baadhi ya wenyeji ambao wamezuiwa kuingia katika ule ukumbi wa Bomas, manake huo ukumbi umejaa, manake ukumbi huo kuna watu kutoka maeneo bunge 17 jijini Nairobi ambao wako mle ndani wanatoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kutaka kymbandua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka madarakani. Na kuanzia mwendo wa asubuhi hadi sasa kumekuwa na kukimbia kimbia hapa na pale kati ya hawa wenyeji ambao wamefungiwa nje pana maafisa wa usalama ambao wako hapa, na hawa wenyeji wamekuwa wakisisitiza kwamba wao pia wanataka kuingia ndani ya ukumbi ili waweze kupatiana maoni yao, lakini maafisa wa polisi wamekataa wakisema kwamba kule ndani mmejaa sana na wamewazuia kuingia ndani. Na kile kinachoendelea kwa sasa ni kwamba wenyeji kutoka maeneo bunge hayo wanatoa maoni, na ni katika kikao ambacho kinaongozwa na mbunge wa eneo bunge la Westlands Tim Wanyonyi ambaye anaongoza kikao hicho, na pia kuna baadhi ya wabunge kutoka maeneo bunge kadhaa jijini Nairobi ambao kaunti ya Nairobi ambao wako mle ndani, na kwa leo tu ni maoni wanatoa, lakini kuanzia mwendo wa asubuhi mshike mshike huu umekuwa kwamba wengi wanakasirika hapa nje, manake wanadai kwamba kwa nini wafike hapa kisha waanze kufukuzwa. Na ningependa tu kusikia maoni ya baadhi yao tu hapa hivi, nisikie ni nini kunaendelea. Hebu niambie, mbona uko huku nje, kwa nini hujaingia ndani, na kufikia sasa waonaje hali hii?
Mimi nimekuja hapa, mi nafikiri unajua wakati tulipiga kura tulipigia watu wawili. Sasa hiyo kura ni moja. Aliona nini hiyo wakati na sahii ameona nini, anasema huyu atoke. Sisi kama ni maoni yangu nasema wote wafanye nini, watoke. Kwa sababu mwenye anawekwa sahii hatujamchagua, hatujapiga kura ya kumuweka. Tutamuweka aje na atafanya nini hapo? Na anajua akiingia atafanya nini?
Kwa nini hauko ndani ya ukumbi, uko hapa nje?
Mimi sasa niko hapa maoni, lakini huko ndani nafasi hakuna yenye nitaweza ingia, isipokuwa sasa nimepata hapa nafasi ya kusema sasa ikue wote wakue ama wote watoke, sababu wakati tulipiga kura tulipigia hao mtu wangapi? Wawili. Na sasa tunasema hivi, ile ubaya yenye alikuwa mbeleni na saa hii ni moja. Kama ni hivyo aondoke wote wawili.
Asante sana. Kuna mwingine hapa tusikie. Mami, mbona uko nje? Umeweza kutoa maoni yako na kwa nini uko huku nje? Unaonaje hali kufikia sasa?
Kutoka sasa ndani kumejaa na tumeambiwa tukae hapa nje, tutaitwa tena, lakini tunasubiri tu tutaingia ndio tunaambiwa, lakini kumejaa ndani na kumejaa nje. Tumekuja hapa sababu ya neno moja ya hawa wakubwa wetu, rais na naibu wake. Rais anataka naibu atoke, na tulikuwa na kura moja tu ile tulichagua rais na naibu. Sasa itakuwaje? Kwani aliona nini ndiye amchukue, na saa hizi anaona nini? Ile kitu inafanya amtoe. Sisi tunataka wakae wote wawili, ama sio hivyo watoke wawili, watoke wote, sababu sasa hakuna vile tunaweza toa huyu naibu wake tuweke mwingine na hatukumchagua. Sisi tulichagua na kura moja.
Asante sana. Hao ni baadhi tu ya wenyeji ambao wamefika hapa kuweza kutoa maoni yao katika ukumbi huu wa Bomas, na wengi wao huenda wanasubiri kuona iwapo kutakuwa na nafasi mle ndani ili waweze kuruhusiwa kuingia ndani, lakini wengi wao ambao nimezungumza nao wananifahamisha kwamba waliweza kujaza ile fomu ya maoni ambayo iliweza kutolewa, na wengi wao wameweza kujaza na kuweza kutia sahihi na kuweza kuwasilisha, lakini wangependelea tu pia wao waweze kufika hapa ili nao waweze kushiriki kwenye mjadala unaoendelea na waweze kutoa maoni yao moja kwa moja. Manake kumbuka kwamba kwa sasa haya matakwa ya kuhakikisha kwamba kuna maoni ya wananchi yanaweza kuhusishwa katika mfumo wa uongozi nchini, haswa kuhusiana na swala la kubuni, kurekebisha na kupitisha sheria, au pia swala la kubuni na kuweza kutekeleza sera Nchini, haswa yakija masuala ya uongozi, ni kigezo muhimu sana katika mfumo wetu wa uongozi, manake bila kufanya hivyo tumeweza kuona mikakati mingi au miradi mingi ya serikali ikiweza kuwa tabani mahakamani, manake miradi mingi imeweza kutupiliwa nje na mahakama kwa sababu ya kukosa kuhusisha wananchi katika kutekeleza miradi hiyo ama kubuni sera zinazozingira miradi kama hiyo. Na kwa hivyo hii ni shughuli ambayo kwa sasa itaendelea hapa hadi mwendo wa saa 11. Lakini kumbuka wale ambao wanaweza kujaza zile fomu na kuweza kutuma kwa njia ya elektroniki au kuweza kujaza na kuleta kuwasilisha, wana hadi kesho siku ya Ijumaa jioni kuweza kuhakikisha kwamba wamefanya hivyo. Kwa hivyo tutazidi kupiga kambi hapa tuone vile hali ilivyo na tuweze kuona kama utulivu utaendelea ama kutakuwa na mshike mshike kati yao na maafisa usalama, manake wengi wao wamesisitiza kwamba lazima waingie ndani ya ukumbi kuweza kutoa maoni yao moja kwa moja. Ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Naam, asante sana Vincent Oduor, mwanahabari wetu huyo wa maswala ya siasa. Mtazamaji yupo katika ukumbi wa Bomas, na kama alivyogusia ni kwamba wananchi wamefurika pale na wanasisitiza kana kwamba wanataka